Kuwa ama uwe rescued ama uwe released. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unapofanywa deliverance, Bwana asifiwe, unatolewa kiungo kimoja, unatolewa mahala pamoja, unapelekwa mahala pengine. Bwana asifiwe. Mungu huja kufanya hivyo wakati ule mwenyewe ambao amechagua mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapoangalia Danieli 6, Danieli 6, niko na ujumbe wa Bwana. Haleluya. Leo hii labda wewe uko ndani ya tundu ama ulikuwa ndani ya tundu la simba. Bwana asifiwe. Haleluya. Labda wewe ulikuwa katika tundu la simba, na hapa ndipo leo hii ukombozi wako umetoka. Bwana asifiwe. Hapa ndipo ukombozi wako unatoka. Leo hii unalinganishwa na Danieli. Mimi nalinganishwa na Danieli. Bwana asifiwe. Huenda ikawa mimi ni mtumishi wa Bwana, lakini niko katika tundu la simba. Bwana asifiwe. Niko karibu kutupwa ndani ya tundu la simba. Au wewe uko karibu kutupwa katika tundu la simba, au bado, ama labda wewe uko ndani ya tundu la simba. Mimi ni ujumbe nakupatia leo hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Amekuja ili kufanya ukombozi wake. Bwana asifiwe. Amekuja ili atunusuru, uwe rescued, uwe released kutoka katika hilo tundu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amekuja ili akukomboe, akufanye tena huru katika jina lake Yesu Kristo. Amekuja ili akusafishe uwe wake wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Amekuja ili atuondolee dhambi zetu na makosa na maovu, because anaturescue. Bwana asifiwe. Anaturelease, haleluya, kutoka ile minyororo ambayo ilikuwa inatufunga. Bwana asifiwe. Already dakika hii Danieli hayuko ndani ya tundu la simba. Bwana asifiwe. Danieli hako katika tundu la simba, na tusome katika masomo hapo. Soma 6 7, Daniel 6 20, 22. 6 22. 6 22.
Ngai wakwa nĩarandũmĩire mũraika wake, arahinga mĩrũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ, njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtia o na rĩmwe.
Soma kwa Kiswahili.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Bwana asifiwe. Akasema Danieli, Mungu wangu amemtuma malaika wake. Chukua mtoto. Ingia ndani, Jeremy come in. Okay. Bwana asifiwe. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawanidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbele yako e mfalme si kukosa neno. Bwana asifiwe. Message iko hivi. Hata kabla tuombe, hata kabla tuende mbele ya Mwenyezi Mungu, already Mungu ameshatuma malaika wake. Already nimekombolewa. Bwana asifiwe. Already Daniel anazungumza kama aliyekombolewa. Bwana asifiwe. Wewe leo hii hauko ndani ya tundu la simba, mimi siko katika tundu la simba, wala hawa watoto wetu hawataingia tena ndani ya tundu la simba. Bwana asifiwe. Kwa sababu already Mungu amemtuma nani? Mungu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba kanwa masimba, amefunga midomo ya simba. Bwana asifiwe. Nao hawakunidhuru. Haleluya.
Twendeni nyuma dada na ndugu. Hata wakati ule ulionekana ni kama uko mahala finyu, haukukatika mguu. Amen. Haukuvunjika miguu. Amen. Haukwenda kipofu sioni. Amen. Bwana asifiwe. Walifikiri umekwisha, lakini haukuisha. Bwana asifiwe. Walifikiri wewe hauko, lakini wewe uko. Bwana asifiwe. Yale masimba Bwana ashayafunga kanwa. Bwana asifiwe. Yale meno yake haina makali tena ndani yako. Amen. Bwana asifiwe. Wale walisema sasa kameisha, haujaisha. Bwana asifiwe. Kale kamesema leo hii kamelungula, sijalungula. Bwana asifiwe. Na nitawaandika leo hii waje waniangalie sijaungua. Bwana asifiwe. Hata wewe dada haujaungua na haungui, na sio leo na sio kesho, not ever. Bwana asifiwe. Kwa sababu Danieli alipotolewa katika tundu la simba aliishi akapata kuishi. Bwana asifiwe. Ujumbe nakupatia ndugu na dada, ujue ya kwamba kuna wakati sisi hujipoteza. Kuna wakati mwingine sisi huondokea wema wa Mungu Baba kwa sababu ya jambo kidogo umetenda hivi. Bwana asifiwe. Lakini leo hii naambiwa haukutenda. Bwana asifiwe. Nitakujibu. Nitakujibu. Haleluya. Akasema hivi, nao hao masimba aliyofungwa kanywa nao hawakunidhuru. Bwana asifiwe. Sababu kama ungekuwa umenidhuru, singekuwa hapa niko leo hii. Wewe mwenyewe haungekuwa hapa leo hii. Bwana asifiwe. Wameshtaki. Bwana asifiwe. Kwa sababu mara nyingi mshtakiwa ndio mshtakiwa. Haleluya. Wameshtaki, sikushtakika. Amen. Wamenipeleka mbele, sikufungiwa. Haleluya. Wametangaza kuwa mimi ni mbovu, lakini hakuna chochote kile kimefanya. Kwa kuwa mbele zake mimi, haleluya, nalionekana kuwa sina hatia. Haleluya. Na mtu kama hana hatia huenda wapi? Haleluya. Sina hatia tena mbele yako mfalme, e mfalme, sikukosa neno. Haleluya. Wakukushtaki yuko wapi? Wakukushtaki dada yuko wapi? Wakukushtaki wewe mwanaume yuko wapi? Haleluya. Nilionekana nikiwa haki, nilionekana nikawa sina nini, na ndiposa leo hii Bwana amekuja ili akukomboe even before. Haleluya. Pokea ujumbe wako. Haleluya. Hauko ndani ya tundu dada. Haleluya. Kuna wakati wa kusema yes is a yes and no is a no. Bwana asifiwe. Na ukishatolewa katika tundu la simba unarudi ndani kufanya nini? Bwana asifiwe. Hana mtu yeyote yule ako na haki leo hii kuja kukukamata. Ana haki mtu awaye yote leo hii aje aseme fulani alitenda, imekuwaje unamwekelea mikono? Utawekelewa. Bwana asifiwe. Utawekelewa mikono. Wewe ni mtu wa mafuta wa Bwana. Sikusema? Bwana asifiwe. Si mimi nimesema. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba kanwa masimba, nao hawakunidhuru. Haleluya. Ulikuwa katikati ya masimba, hawakukudhuru. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Mbele ya Mungu sina hatia, na ndiposa ametumana ukombolewe, ndiposa ametumana uondolewe katika hiyo shida, ndiposa ametumana kazi yako iendelee, ndiposa amekuita kwa jina lako. Bwana asifiwe. Tena nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako mfalme, hata wewe mwenye kunishtaki. Bwana asifiwe. Hata mwenye kunitia katika tundu la simba. Haleluya. Oh, leo mfalme wa dunia ako na shida. Bwana asifiwe. Manake yeye yule yuko ndani yangu ako na nguvu kuliko yuko hapo ulimwenguni. Bwana asifiwe. Huyu leo hii ana shida. Tena mfalme, sikukosa neno. Kwa hivyo ulinizingizia. Haleluya. Uliniwekelea. Amefanya na sikufanya. Mungu ananiona nikiwa haki. Mfalme wa dunia ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu anayepumua kwa mianzi ya mapua? Haleluya. Kwa hivyo umekombolewa wewe na nyumba yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu nitaomba. Nitafanya tu kadri na vile niliambiwa. Bwana asifiwe.
Nake mũthamaki aigua ũguo agĩkena acanjamũkĩte ngoro mũno.
Fungeni macho yenu. Ehe.
Agĩgĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi.
Ehe.
Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ o na karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake.
Ehe. Amen. Soma kwa Kiswahili.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
Haleluya.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Bwana asifiwe. Yule yule aliyekutia ndani ya tundu. Bwana asifiwe. Shame on him. Bwana asifiwe. Shame on him. Shame on her. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yeye yule yule tu. Anasema hivi, ati basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Bwana asifiwe. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Bwana asifiwe. How great. Bwana asifiwe. Mungu ni mkuu. Haleluya. Yule tu aliyekuwa tena anakuambia awekwe ndani na masimba wako na njaa aliwe. Haleluya. Amesema leo hii siwezi kumcontain mama nani hapa. Bwana asifiwe. Brother fulani hawezi kuwa ndani ya hili tundu. Haleluya. Manake kama malaika ashakuja sasa, mfalme hapa kona kiwewe. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hebu toa Peter ndani ya hilo tundu. Haleluya. Haleluya. Hebu toa Wanderi katika tundu. Toa huyu mtoto katika tundu. Bwana asifiwe. Toa kila mmoja katika tundu. Bwana asifiwe. Amekuja, si ati ni kupenda kwake. Haleluya. Ni amri toka above. Na sio above ya dunia hii. Si above ya God, above from heaven. Bwana asifiwe. Haleluya. Akafurahi. Bwana asifiwe. Na ni yeye yule ambaye unajua uhai wako ulikuwa kwa mikono yake. Akisema ati huyu mtu anataka angadhirie iliyo, sio? Niliambiwa kuna watu wanangadhiria iliyo. Haleluya. Lakini leo hii Bwana asifiwe, ndiye anasema hebu atolewe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa. Danieli hana wasiwasi. Bwana asifiwe. Hana wasiwasi, hata angalia hizo simba. Bwana asifiwe. Leo simba imekuwa ni mwana nyau. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nyau. Unajua simba huguruma. Bwana asifiwe. Hata tena simba labda anamuuliza tena, umetuacha? Haleluya. Umetuacha hapa ndani. Haleluya. Manake awameona kuna mtu ambaye anamtumainia Mungu wake. Danieli asemekana hivi, alitoka ndani wala hakuwa na dhara lolote, yani hata kuguswa. Amen. Halikuonekana mwilini mwake kwa sababu alikuwa alimtumaini Mungu wake. Bwana asifiwe. Heri wamtumainie Bwana. Haleluya. Tumainie Bwana. Heri wamtumainie Bwana, watapata baraka. Nani tuimbie hiyo? Haleluya. Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata baraka. Danieli alipata baraka yake. Bwana asifiwe, kwa sababu alimtumainia Bwana, wala hakuwa na tashwishi. Bwana asifiwe. Fear not, fret not. Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu unapomtumainia anakuletea ukombozi wa haraka zaidi na mno. Bwana asifiwe. Hautaingia mahala pale ulikuwa. Unaona ya kwamba yeye yule ambaye ni mshtaki leo hii anashtakiwa. Bwana asifiwe. Believe me you, leo hii anashtakiwa. Leo hii anashtakiwa. Aliyekutia katika lile tundu, I'm telling you, ataliingizwa hilo hilo tundu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio dawa yake. Hiyo ndio dawa yake. Bwana asifiwe. Yule amenikulisha pakanga hizo siku zote. Bwana asifiwe. Hiyo miaka yote. Ati kazi yake ni Tanzania. Alikunitia katika tundu. Haleluya. Kwani akionjo mbaya uko wapi? Bwana asifiwe. Na hao ndio wana haleluya. Bwana asifiwe. Lakini mimi nawatakia mema. Sitaki waliwe. Nataka wao kukutana na wale watoto alipeleka Tanzania.
Amen. Akutana na yule mama na baba alipeleka Tanzania. Vile vile na wewe kwako, vile kumekuwa kugumu, vile watu wamesema hebu angalie sasa, wale wanakuwa wanaringa hapa. Unajua kuna watu wanasema hivi. Haleluya. Hebu angalie, ukiona akienda na kigo hivi. Unaona? Leo hii ni siku ya kutembeza kigo. Haleluya. Nenda, Bwana asifiwe. Nenda na kifua ikiwa mbele brother. Enda kifua ikiwa mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Enda kifua kikiwa mbele. Nakupa ujumbe wako. I'm not joking. Ujumbe wako nakupatia. Take it or leave it. Take it to the bank. Bwana asifiwe. Weka kwenye magala yako. Mimi ujumbe nakupatia. Leo naenda ningekuwa na kigozi leo ningechezesha. Bahati zilikwisha. Bwana, ni mateso nilipitia. Haleluya. Lakini leo hii ngoja tu, ni mwezi mmoja. Ni mwezi mmoja. Ngati itarudi. Haleluya. Haleluya. Nitachezea Bwana. Haleluya. Nitamwimbia Kizayuni. It is a promise. Manake amefanya mema. Haleluya. Ati si kutoka walifikiri tutakwisha. Wakafikiri wewe ati sababu umelazwa kitandani haujiwezi. Arwarite. Hey, Bwana asifiwe. Badala ya kuangalie, umemwona? Eh? Ati hii inaitwaje kwa Kikuyu? There zimehama ziko hapa. Ni kama unatembea kichwa umepinduliwa hivi. Bwana asifiwe. Umeona watoto wake? Leo hii naambia hao watoto, furahieni Bwana. Kwa sababu yeye ametumana yale masimba, hiyo magego yao na vinywa vyao they are shut. Haleluya. Si ubaya wako ndugu, si ubaya wako dada, na si ubaya wangu. Amen. It was just a trial from God. Naye leo hii mtumainie kuliko mbeleni. Haleluya. Wacha tuwaibishe. One day Joyce said, ati gari zitakuwa zikija hapa. Haleluya. Mpaka hapa. Niko na picha moja nilipiga hapa. Nilisimama pale bila watu kujua. I almost cried. Nikasema hizi ni gari za wateule wa Bwana. Niko na picha hapa nilipiga. Zimetoka hapa. Au tena kuingia ndani. Haya, kwani kuna zingine ndani? Ah, hata yangu kubwa ndani. Bwana asifiwe. Nikakuta magari hapa zimejaa na zingine pale. Oh Lord God Almighty. Fungukeni brother, muwe nazo nyingi. Hallelujah. Hawa wanasema hatutakuwa nazo. Tutakuwa nazo. Wale wanasema watoto wako hawatakuwa na hiyo gari. Wacha aende akuwe nayo. Simamisha huko kwako. Unakombolewa kwa sababu hiyo minywa hiyo imefungwa kwa jina la Yesu Kristo. No more bondage. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuona mtoto kama huyo anasoma anafika university. Huyu yule mtoto wa kale mama. Gani mama? Hallelujah. Hallelujah. Hata hawa I'm telling you wanaenda. Hata tulikakuta hivi kakiwa kadogo. Hallelujah. Tukawakuta hivi, nikaenda graduation. Kanini ni graduation yake kako wapi? Kanaitwa Tasia. Ah! Kwanza kalikuwa ananiita baba huko. Kana nikajoki, Bwana asifiwe. Uko wapi dadi? Kule St. Paul, Bwana asifiwe. Nami nikasimama kibaba huko. Tulikuwa na anko yake, wapi na anko yake? Bwana asifiwe. Tukaenda huko. Hallelujah. Mtoto akifikia hana baba anakaa, kumbe kuna baba hapa anakaa. Si wacha mdogo mtezi. Bwana asifiwe. Yes, nakanyaga huko hivi. Yes. My daughter and I'm graduate. Hallelujah. Hey, Mungu afanyie yote. Hallelujah. Bwana asifiwe. Shosho very young hapa. Bwana asifiwe. Anaenda kule Buruburu. Mtoto anavaa ile kofia ya graduation. Watu nyaye. Bwana asifiwe. Kwani watoto wako wataenda? Kwani wako wataenda? Wanaenda. Getia amelala. Ataenda. Hai. Bwana asifiwe. Hata unaenda. Anaenda. Bwana asifiwe. I'm speaking blessings over the children of this church. Bwana asifiwe. Na ufunguke. Bwana asifiwe. Kwani kwa Steve wataenda? Waambie ichie. Waambie ichie. Wameoga Nikisema wamerogwa, wale walisema ati Steve anadai. Anadai saa ngapi? We will live long life. Ndio nikupeana testimony matendo ya Mwenyezi Mungu. Amen. Unajua udada nilimjua secondary school na mjui hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu simama kuja hapa. Huyu dada nilimjua huko Dagoretti High School. Sisi tuna siri nyingi hata mkituona. Haleluya. Alikuwa ananiitaka Bob na ni uongo, ni ya jina. Ni kweli. Alikuwa anaitwa mimi naitwa Bob. Na mimi sio Bob. Nilimjulia Dago. Na ujue headmaster wake alikuwa Mhindi. Bwana asifiwe. Mr. Bat. Na niko na picha. Nilienda mashindano huko nikawashinda ya mbio. Bwana asifiwe. Mungu alinibariki na miguu. Haleluya. Na karate. Mlikuwa na karate. Nikiingia huko nasema Nairobi champion ameingia. Haleluya. Leo hii sipigi watu, tunagonga shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa namjua akiitwa Faith. Alikuwa usuka nywele hapa na pande hii. Ni kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kwa hivyo nakwambiaje? Ningekuwa nimemtukana. Angekuwa kanisani. Siku moja nikamwambiaje, si ulikuwa Dagoretti? Akasema naye rafiki yangu alikuwa anaitwa Munyiri, alikuwa anasoma huko. Bwana asifiwe. Na hatujazeeka. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa klasi moja mbele. Si ndio? Alikuwa klasi moja mbele yangu. Huko Dagoretti, mimi sikuwa Dagoretti. Nilikuwa nimetoka highest standard huko South C. Bwana asifiwe. Amen. Haya, highway ilikuwa inaitwa HSS. Highest standard. Si highway secondary school. Bwana asifiwe. Na walisoma vizuri, na walikuwa na msichana mwingine rafiki yake, nilisahau jina lake. Mlikuwa mnatembea naye sana. Amina. Huyu msichana alikuwa ni wa nguvu. Amen. Ni wa nguvu hata leo. Bwana asifiwe. Unaona Beatrice? Mimi ni kama mko. Haleluya. Mambo mengi kama tukutolewa katika tundu hatungeonana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndiposa nataka kuambia leo hii furaha tele, mimi nimewapatia ujumbe. Bwana asifiwe. Na Mungu amekuja kutenda. Haleluya. Na Mungu atazidi kutenda. Unajua nyinyi uniona tu, unaona husband ya huyu dada ule the late wa nene. Hebu simama nikwambie. Alikuwa ananibeba na KBS. Na nikamwambia wewe ulikuwa kwa KBS eh? Unamkumbuka Wanene? Alikuwa ananibeba kwa KBS nikiwa shule. Haleluya. Ama ni uongo? Alafu Bwana asifiwe. Nilikuwa namjua alikuwa na kadi huko Dandora. Haleluya. Kwa hivyo ni watu wengi sana najua, lakini alipokuja hapa nilijua sitaongea kwanza mpaka tukaongea, nikamwambia wewe ulikuwa wa KBS, si ndio? Ala, unanijuaje? Sababu ulikuwa unanibeba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni watu wengi. Bwana asifiwe. When we are brothers and sisters in Christ, hebu tunatoa huyo ujumbe. Hebu tuende Jona 2. Jona 2. I want to deliver. Hallelujah. Lakini nafikiri kabla muone. Bwana asifiwe. Leo tunakula ujumbe. Hallelujah. Jonah 2. Yona. Jonah, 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 Yona kwa Kiswahili. Yona. Sio John. Yona. Ha. Leo nasikia mimi nimepaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati Bwana amekuja, ameleta ujumbe wake, mpaka nasikia mimi huko kwa Wainga sirudi. Amen. Umepata? 2. Anza hapo 1. Na tusome tusikie vizuri. Mimi naongea kuhusu deliverance. Amen.
Haleluya.
Hĩndĩ ĩyo Jona agĩcoka akĩhoya Jehova Ngai wake arĩ o nda ya kĩũngũyũ kũu. Ningĩ akiuga atĩrĩ, ndĩrakaĩire Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa, nake aranyamũkĩria. Ndĩragũtũka ndĩ o nda thĩinĩ kwa ngoma, nawe ũrathikĩrĩria mũgambo wakwa. Amu-rĩ, ũrandikĩirie kũrĩa kũriku, o gatagatĩ ka iria rĩrĩa inene. Mũiyũro ũcio wa maĩ ũrathiũrũrũkĩria mĩena yothe, ndihũ ciaku ciothe o gwata makũmbĩ ma maĩ irahumba. Ndĩrakiuga atĩrĩ, ndĩmũingate ngathengio mbere-inĩ ya maitho maku, no atĩrĩ, nĩngerorera o rĩngĩ hekarũ yaku theru. Maĩ macio maingĩ nĩmarandigicĩirie makandonya o kinya ngoro thĩinĩ, iria rĩu iriku rĩragĩthiũrũrũkĩria. Rũrenda nĩrũraithiũrũrũirie mũtwe, ndĩrarikĩra o kinya itina-inĩ cia irĩma. Thĩ ĩrahingĩrĩria na mĩgĩko yayo gwata tene na tene. No rĩrĩ, rĩu nĩũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima, we Jehova Ngai wakwa. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire ĩrĩ o thĩinĩ wakwa, no ndĩraririkanaga Jehova. Ihoya rĩakwa rĩratonya o harĩ we, o thĩinĩ wa hekarũ yaku theru. Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia, nĩ gũtigana magatigana na ũrĩa mũmaiguĩri tha. Nĩ gũtigana matiganaga na ũrĩa mũmaiguĩri tha. No niĩ-rĩ, nĩndĩrĩgũrutagĩra magongona ma mũgambo wa gũcokia ngatho, nĩngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania no kwa Jehova. Nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru.
Soma kwa Kiswahili, brother.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida zangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu nalimuomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwali ulikizinga kichwa changu, nalishuka hata pande za chini za mlima. Hiyo nchi ya mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, E Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zako wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Bwana asifiwe. Yona alimokuwa ndani ya tumbo la yule samaki. Bwana asifiwe. Anasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Kuna jambo hapa dada na ndugu katika Kristo Yesu nitakwambia leo hii. Sio shida au ukosefu au kumezwa utafanya wewe uachane na Mungu. Bwana asifiwe. Roho Bwana amesema sio mambo itafanya tuachane na Mungu. Bwana asifiwe, au na Kristo Yesu. Unaona, Yona akamwomba Mungu katika tumbo la yule samaki. Yona hakuwa mahali pema.
Bwana asifiwe. Alikuwa mahala ndani ya tumbo la samaki mkubwa zaidi aliyemumeza. Bwana asifiwe. Lakini akiwa mle ndani, still Yona na yuko taabani, haoni kwa sababu kule ndani ni giza tupu, bado anamuomba Mungu. Bwana asifiwe. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu, hii ni maombi ya Yona. Bwana asifiwe. Namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, na akaniitika. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Bwana asifiwe. Hakuna mahala Mungu hawezi kusikia sauti yako. Bwana asifiwe. Haijalishi kama umefungiwa pangoni, haijalishi kama uko ndani ya cell, haijalishi kama wale wachawi na waganga wanafikiria kwamba huyu dada tutaweka jina lake kwenye machupa, kwenye vyungu na tuzike. Haijalishi kama watachukua majina ya watoto mayatima, Bwana asifiwe, na kwenda kuiandika, hawa watoto watapata hii shamba, hawa watoto wataishi huku kwa sababu sisi ndio tumeachwa wakubwa. Bwana asifiwe. Haijalishi. Haleluya. Bado namlilia Bwana kwa sababu ya shida zangu. Bwana apewe sifa. Shida zako wazijua mwenyewe. Amen. Shida zangu nazijua mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini utazidi kumlilia Bwana, yeye yule atakayekuondoa kutoka katika zile shida. Bwana asifiwe. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Imagine, katika tumbo la kuzimu. Yona anajua hapa nimemezwa na huyu samaki, ni tumbo la kuzimu. Bwana asifiwe. Hallelujah. It's high time. Bwana asifiwe. Wakati umewadia. Wakati umewadia. Bwana asifiwe. Hata huko kuzimu kwanza kutoa wale watu wamefungwa huko. Bwana asifiwe. Wakati umewadia. Deliverance ianze katika huko tumbo la kuzimu, waanze kutapikwa na kuzimu. Bwana asifiwe. Hata wale ambao hawaoni. Amen. Hata wale ambao hawasikii. Bwana asifiwe. Ni wakati umewadia. Maana ulinitupa vilindini. Kule ndani ya yule samaki ni mkubwa kama nyangumi vile, ni vilindi. Wajua, ukiongea kuhusu huyu samaki au moyo wa nyangumi, hati yake ni kama Volkswagen kale ka zamani Beetle. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hati yake ikitolewa hapa, nishaiona imetolewa, yani hati ya nyangumi. Bwana asifiwe. Ni kama VW inalinganishwa na VW. Bwana asifiwe. Nishaiona hati, moyo, goro ya nyangumi. Haleluya. Ni kama VW. Na upiga mara moja, sijui kwa how many minutes. Du. Inapiga inachapa blood, haipigai kama zile za tu du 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 du. Upiga du, inakaa. Inaanza kufikiria tena du. Yaani baada madakika, Bwana asifiwe. Ni vile kubwa. Kama ndovu tisa wamepanga laini na uzito mkubwa. Bwana asifiwe. Ulimi wake sijui ni tani ngapi. Haleluya. Huko Jona katika hiyo tumbo la huyo mnyama wa majini ilikuwa ni kama vilindini. Vilindi ni kule deep. Bwana asifiwe. Ni kule kuna kina kirefu cha maji. Kama kule Kilindini haba. Kilindini huitwa Kilindini maanake pale Kilindini haba ni mahali kuna kilindi, ni mahali very deep. Na maji ya pale huonekana ni kama blue, ni kama black. Manake ni deep sana. Bwana asifiwe. Pana kina kirefu ndani ya moyo wa bahari. Yaani sasa unaona Jona anaona ya kwamba ni ndani ya moyo wa bahari, katikati mwa bahari. Bwana asifiwe. Lakini yuko ndani ya tumbo la yule samaki. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Manake yule mnyama anapofungua mdomo maji huingia tu. Amen. Wewe angalia taswira. Zile shida zilimkumba huyu Yona, shida alizozipitia, na bado ako nafasi ya kuambia Mungu Baba jambo. Bwana asifiwe. Hakomi, anayo matumaini. Yes, nilitumwa niende nini bana, nami nikaenda staili zingine. Haleluya. Leo hii dada na ndugu, haijalishi ulikuwa umetumwa wapi, Bwana ametuambia ametumalizia. Amen. Alituambia asubuhi hapa nimewamalizia. Haijalishi nilikuwa nimeambiwa enda Kangemi, nikaenda Wagudhu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kama kwetu. Nikaenda Wagudhu. Bwana asifiwe. Nikaenda nikasema, mimi natoroka Bwana, sababu sitaki Bwana anione. Unajua watu wakifanya mambo mengine atutoroka Mungu ati asiwaone. Hakuna mahala Mungu hayuko.
Na ndiposa unaona Yona huyu anamezwa. Anamezwa na power ya nani? Nataka kuambia hiyo jambo leo hii. Nani ameachilia Yona amezwe? Si ni Mungu? Nilikutuma ukasema huwezi kupeleka ujumbe, kwa sababu hata ukipeleka ujumbe, unajua mimi nikiwa Mungu sitawadhibu hawa watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama Mungu anafanya kazi bure. Yona ndani yake anafikiri vile, sivyo? Ametumwa peleka ujumbe, waambia watu hivi. Naye anasema sitapeleka, kwa sababu nikipeleka Mungu hatawaadhibu. Mungu tu ana waste time. God does not waste time. Mungu hatupi wakati, hatupi muda. Bwana asifiwe. Kila wakati Mungu huenda na majira yake. Mungu huenda na wakati wake, vile amepanga, vile amenuia kutenda. That's the best word. Vile amenuia kutenda. Hata ukae miaka ngapi, dada na ndugu, lazima atatenda. Bwana asifiwe. Huyu ndugu anaenda na fikra zake mwenyewe, anaegemea fikra zake mwenyewe na mawazo yake. Sitaenda. Lakini sasa angalia, ashamezwa na yule samaki. Haleluya. Yuko ndani ya vilindi vya tumbo. Bwana asifiwe. Ati anasema hivi, katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Yaani yule samaki, sababu hakumla, hakumtafuna. Unajua once chakula kimeenda ndani ya tumbo kinasagika, si ni kweli? But hebu angalia Mungu vile alivyo. Alitaka kumuonesha huyu ndugu something. Haleluya. Hata kule kuzimu, hata kwenye vilindi, hata kwenye moyo wa bahari, ukiwa nami hakuna chochote kile kitafanyika. Hata kama wewe ni muremi, Bwana asifiwe. Hata kama hukusikia Mwenyezi Mungu vile alivyokutuma, wewe ni wangu na niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Na lazima akurudishe. Haya ni majuto ambayo Yona anapitia. Haleluya. Ni mambo ambayo anapitia. Mambo ambayo hata ungemuuliza stori zake, ungemuuliza kweli uko na wazimu wewe, ulimezwa na samaki na hukusagika ndani ya tumbo. Lakini yale maji wakati yule samaki anatembea yule kule majini, bado anayameza maji, bado anagongwa na gharika, bado anapiga upande hii, mawimbi yanamkuta kule. Bwana asifiwe. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako. Hebu angalia. Yeye anafikiri yuko mbali na macho ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anamuona paka akiwa ndani ya lile tumbo. Mungu anamuona akiwa ameteremka katika kule kuzimu ndani ya tumbo la samaki. Bwana asifiwe. Mungu hata leo hii anakuona vile unavyopitia. Mungu hata leo hii anaona kule wachawi wamekutupa. Bwana asifiwe. Si ati haoni, lakini anawapatia muda tu. Bwana asifiwe. Ni dakika amewapatia, lakini dakika yao leo hii imekwisha. It is finished. Bwana asifiwe. Dakika yake hangelipa ujumbe kama haijakwisha. Tutajenga. Tunajenga. Amen. Nitajenga. Haleluya. Nitafanya na nitaenda. Haleluya. Kwa sababu tumekaa ndani ya tumbo enough. Leo ni wakati wa kutolewa. Ni wakati wa deliverance. Bwana asifiwe. Rescue or release. Bwana asifiwe. Kwa sababu niliwaambia Satan has no, shetani hana nini? Hana choice. Bwana asifiwe. Nami siku zote, ama wewe sijui, kila siku twaomba, kila siku twaomba, Mungu Baba komboa huyu ndugu, Mungu Baba afanyie huyu ndugu hivi, ondoa hii maroho inachezea kwake, Baba tunakusihi. Bwana asifiwe. Lakini siku ya Bwana imewadia. Nobody can change it. Hakuna mtu anaweza badilisha. Imewasili, imewasili. In the mighty name of the Lord Jesus. Bwana asifiwe. Ati nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu la oh Lord takatifu. Imagine yuko ndani. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Bwana asifiwe. Maanake Yona yuko hatarini. Ushaona mtu akiwa ndani ya kule Kamiti kinyonga, unamkuta tu, na ndio wale wanatumia nini, wewe tuko na pesa yake, uko na nini, hawajali.
Bwana asifiwe. Niliona wengine kule Nyeri wameletwa criminals kwa koti, nilikuwa huko kwa koti, wanapiga kelele na wanatukana jaji. Tumekuja hapa asubuhi na unatuweka hapa, mimi bwanako. Na yuko pale, tulikuwa na Pauline kotini akiwa hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumeenda huko Nyeri, wako pale wanapiga kelele. Magistrate mwanamke anaandika, Papa, can you make them keep quiet? Keep quiet what? Utanifanya nini? Iko ndani, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Kila siku tunaletwa hapa, tunaletwa hapa, tunaletwa hapa. Imagine huyu ni mtu wa dunia. Yeye halilii Mungu amrelease. Bwana asifiwe. Yeye anasema sababu nimewekwa ndani na hii ni mention, sijui anamentioniwa nani. Haleluya. Mpaka sasa wamechacha. Na there's nothing you can do hata kama ni magistrate. Bwana, hata kama ni judge. Bwana asifiwe. Utamuongezea kifungo, already yuko ndani. Bwana asifiwe. Sasa huyu ndugu akiwa mle ndani anaona ni kama yuko mbali sana na macho ya Bwana. Lakini anasema nitatazama tena na kukabili hekalu lako takatifu. Anamwambia Mungu, ana address Mungu. Bwana asifiwe. Leo hii hata wewe dada na ndugu, hata ukiona hatari kidogo, usiseme Mungu amekuachilia. Mungu hajakuachilia. Bwana asifiwe. Mungu ako na kusudi njema. Yule samaki ulioko ndani ya tumbo yake anakubeba tu. Ni jela yako amekuzuilia, ni kuzimu kwako amekuweka, ni mahala ambako huoni jua. Pale unaona ya kwamba kuna all sort of things ambazo zinapita ndani yake. Bwana asifiwe. Unagarikishwa huku na huku. Bwana asifiwe. Lakini dakika hii si ati macho ya Bwana imefumbwa, masikio yake hayajafumbwa. Wasikia anamlilia Mungu akiwa ndani ya tumbo ya kuzimu. Bwana asifiwe. Na Mungu kule juu anasikia. Bwana asifiwe. Usipoteze matumaini dada na ndugu. Bwana asifiwe. Usipoteze matumaini. Haleluya. Kama ulikuwa hauna matumaini, leo hii ni wakati matumaini ya kurejelea. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa hauna imani, ni wakati imani yako ikurudie. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukombozi wako umewadia na siku yako ya kuokoka ni dakika hii. Bwana asifiwe. There's no other time. Haleluya. Nalipojua hivyo, najua Mungu amekuja kufanya. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ukanizinga kichwani. Mwani ni ile slime. Bwana asifiwe. Ile ni inakuwa ni kama nta. Mwani ni kama nta. Slime ikamzunguka, yani imemshika huko ndani. Wewe ushatoboa yai. Ile yai inadondoka hivyo tu. Imagine ukimwagiliwa kwa juu, sio kama uko na mwani, sio? Hiyo ndio mwani, ile slime ama kama yolk hivi. Amen. Ikamzingira huyu ndugu. Wewe niambie uko kule na bado unahitaji kupumua. Haleluya. Ukijiweka Yona mahali alikuwa ni mahali finyu zaidi, lakini Mungu ana make sure hakufa. Hata leo hii tumekuja wakati wetu tumefanya deliverance hapa, hatukufa na wale walitutesa. Bwana asifiwe. Wengine walimpata dada wanamuuliza, ukiona ni Joyce basi kuna Mungu kweli. Sababu alikuwa amesema funga na ufunge kabisa. Bwana asifiwe. Mwingine anasema funga huyo kijana wao na ufunge kabisa asije kaoe. Bwana asifiwe. Funga na ufunge kabisa, tena anafanya funga kabisa. Hiyo yote tunaambiwa. Haleluya. But leo hii sivyo kulivyo. Haleluya. Na ndiposa nimewaambia watoto wetu wanatengeza manyumba. Kila mtoto hapa. Bwana asifiwe. Hatuta kanisa ya Victory, dada na ndugu, haitakuwa kanisa inaitwa kanisa ya malaya. Amen. Watoto unazaa anapata kwake. Naye it doesn't matter. Naye pia anaanza nyumba yake. Bwana asifiwe. Kijana vile vile. Tuwaombeeni kwa sababu sasa ni kama wako ndani ya tumbo ya huyu samaki. Bwana asifiwe. Lakini God anawatazama. Mungu anawazia mambo mema na mazuri. Bwana asifiwe. Mwani ulimzinga kichwani chake na alishuka hata pande za chini ya mlima. Yaani unaona mpaka chini ya milima. Hiyo nchi ya mapigo yake yalinifunga hata milele. Hallelujah. So this man alikuwa in darkness, total darkness. Hallelujah. Hata kuna chochote kile angeweza kuona. Alishuka kule kwa matumbo, kule hata kwa maiti. Hallelujah.
Maybe hata kwa mara alikuwa kule, hajariliziwa, yuamuomba Mungu bado. Lakini nasi hufika mahala ambako ati nimechoka. Mungu hajachoka na wewe. Mungu hajakuteleka, hajakuachilia. Anataka utune mdomo wako. Haleluya. Kama vile mcheza gita anatune gita yake inaimba vizuri. Bwana asifiwe. Na kama vile mwenye kamera wakati anapiga ana focus ndio atoe picha maridadi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anataka utune sauti yako, uchange kutoka hiyo coarse words. Bwana asifiwe. Maneno yasiyofaa, matamshi mabaya. Umlilie hata kama uko katika tumbo la mnyama fulani au uko kule ardhini umefungwa, ukamlilie. Nalimlilia mimi. Haleluya. Mimi nililia Bwana, na mimi ni mfano wa kumlilia Bwana. Nimlilia Bwana mpaka akanifungua. Haleluya. Sikufa moyo. Bwana asifiwe. One day nilikuwa naambia watu hapa Friday, huyu mtoto akiwa mdogo nilipita kwenye ATM huko town ya Barclays Bank, naye hata nimnunulie kitu na sina do. Bwana asifiwe. Daddy, daddy ndio hii ATM. Oh yeah, guy. Haina kitu. Ningeweka hiyo kadi ingemezwa. Bwana asifiwe. Daddy hakuna watu. Yeye anakuja anashika ATM hivi. Hakuna watu. Ngoja imeharibika. Oh God. Mwanamke anakuja anapita na kibeti. Huyu mtoto anashindwa ni wafanyaje? Unajua vile ulie kitu pesa nyingi. Akiangalia tu hivi akatoa. Mimi sina garagara, ni kipepeo. Haleluya. Na sasa hiyo niko na mtoto town. Na nikwambie gari, nilikuwa na gari ya aina ya Volvo. Iliharibikia pale roundabout. Unakumbuka bwana? Roundabout ya Haile Selassie. Ikaharibika pump ya fuel, ilikuwa Volvo. Sasa natembea miguu na mtoto bana. Nataka kutafuta kwanza pesa niende nikanunue nini? Spare. Huyu anataka vitu zingine. Singeweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni challenge. Mambo mengi yakaja ambao tunashindwa ni nini? Watoto wangu hawasomi. Kumbe mko tumboni. Haleluya. Kumbe mmezingwa huku na mwani. Kumbe tumeshukishwa. Na wale wanaofanya mambo hayo mnakutana nao. Akikuona, hey, sasa nanienda. Unaona hivyo? Mnakutana tu na wao tena. Haleluya. Na anakuja tu hapo hivi na ni yeye. Lakini alimlilia Mungu akaanza kunifungulia huyo. Huyo. Bwana asifiwe. Huyu, huyu. Haleluya. Hivyo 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 hivyo. Na ndio hao wanasema ukiona ni Joyce yuko basi kuna Mungu. Kuna Mungu hata gizani. Ati hata ukitandika kitanda chako kule kuzimu, huko ni kama mchana akikutoa. Bwana asifiwe. Na hapo anaona hata Yona. Leo hii wewe ndio ulikuwa Yona. Haleluya. Leo hii Mungu anakuja kuzungumza na huyo samaki, dada utoke ndani yake. Dada wewe utoke ndani yake. Ndugu utoke ndani yake. Mzee utoke ndani yake, mama utoke ndani yake. Bwana asifiwe. Vijana wetu na wasichana watoke ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumemlilia enough. Sio kila siku, sio kila kuchao. Ati lazima mtoto wako aguswe mahali. Hai, ushajiuliza? Wewe ushakaa ukajiuliza? Kwani ni mtoto wako tu anagusa kwa mahali wewe uliko? Kitu ambacho inafanya ukaumie. Have you ever asked yourself ni nini? Bwana watoto wale tunasema wale jamaa kile kitu wa kibana watoto wake wanaendelea vizuri. Wewe mwenyewe uko kanisani, si ndio akina dada? Lakini unaona kwako tu ndio kunaathirika. No. Hey. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutatoka. Na tutatoka na tushatoka. Haleluya. Akashuka pande zote, pande za chini ya milima. Hiyo nchi ya mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini ameipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Haleluya. Amepandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Bwana Mungu wangu. Haleluya. Nafsi yako Anaipandisha kutoka shimoni. You no longer be in that stomach again, au ndani ya tumbo ya kuzimu. Bwana asifiwe. Manake atakupandisha tena upya. Akasema hivi, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Haleluya. Imagine roho yake inazimia ndani yake, ati nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia, yani yakamfikia Mungu. Bwana asifiwe. So there is a time, sababu ya shida, dada na ndugu, sisi ukani kama tunataka kupoteza network yetu. Bwana asifiwe. Unamsahau Mungu sababu ati ni shida. Uko wapi? Ni mihango tu, ni mihango tu, ni shida tu. Yaani wewe kazi yako ni hehe. Wewe sio mhehe from Tanzania. Bwana asifiwe. Ile kabila inaitwa ya Wahehe. Bwana asifiwe. Wewe ni umechaguliwa. Wewe ni mtu wa kipekee. You are a peculiar person. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. You are fearfully and wonderfully made. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amekupa Roho wake Mtakatifu awe msaidizi wako. Bwana asifiwe. Sio mkunyang'anyi, ni wa kukuongeza, ni wa kukupeleka, ni wa kukuonyesha wakati hatari ijapo. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu. Anasema roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Aha. Hapana mwingine awezaye kuokoa, kwa sababu hata niende kwa mchawi ni kazi bure, hata niende kwa msihiri ni kazi bure, niende hata kwa mtu yeyote yule anayefanya mambo ya ushirikina ni kazi bure. Bwana asifiwe. Niende hata kwa manabii ni kazi bure. Bwana asifiwe. Naenda mbele ya Mwenyezi Mungu nikakumbuka. Lazima uanze kukumbuka leo hii, hapana mwingine awezaye kuokoa. Bwana asifiwe. Nebukadneza alisema nini? Yaani ni kama uhai wako leo hii uwe kwa mikono ya mtu. Nani anaweza kutoa kwenye mkono wake? Hakuna. Bwana asifiwe. Hakuna nyasi. Eh? Haleluya. Alilishwa miaka ngapi? Alafu Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu naye basi kwa kutokutii ndio amefanywa haya mambo yote. Kwa kutokumsikia Mungu anafanywa mambo haya yote. Lakini Mungu hajamsahau. Amen. Mungu anakuja kukuregelea tena upya. Ashakuregelea tena upya this morning. Bwana asifiwe. Ameniregelea tena this morning. Mpaka nasikia kweli ananipenda, mpaka nasikia kweli ananiinua. Bwana asifiwe. Kutoka utukufu hadi utukufu. Haleluya. Lakini ameipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. E Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Hekalu la Mungu takatifu ni wapi? Kule mbinguni. Bwana asifiwe. Ambako amekalia kiti chake cha enzi, kule ambako ametukuka. Ombi linamfikia. Ombi la huyu ndugu, angalia, hakuna mahali linafungiwa. Mungu hawachi lifungiliwe, sio kama lile la Danieli. Bwana asifiwe. 21 days imefungiwa na Prince of Persia. Bwana asifiwe. Eti paka Mungu anatumana malaika wapigane mpaka wakashinda. Haleluya. Ombi la huyu ndugu akiwa pale kuzimu, katika tumbo la kuzimu la samaki yule, ombi laenda direct. Bwana asifiwe. Ati watu waangaliao mambo yao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu soma hiyo kwa Kikuyu. Yasema nini? Nataka pia nisome in English. Joyce.
7.
8. Nataka usikie hiyo neno vizuri.
Arĩa marũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia nĩ gũtigana matiganaga na ũrĩa ũmaiguĩri tha.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili. 8.
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zako wenyewe.
Zao.
Na rehema zao wenyewe.
Read it in English, please.
They that observe lying vanities forsake their own mercy.
Bwana asifiwe. Those that observes lying vanity, ubatili,
Observe lying vanities forsake their own mercy.
forsake their own mercy. Watu waangalia mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema Zao wenyewe. Bwana asifiwe. Sasa hata wewe jiulize, mambo ya uongo na ubatili, ati nini najitenga? Wanajitenga na nini? Hujitenga na rehema zao wenyewe. We hauna huruma. Bwana asifiwe. Hata hujihurumii. Bwana asifiwe. Wala hata hiyo rehema haiwezi kukujia wewe, haiwezi hata kukukaribia. Bwana asifiwe. Tuacheni uongo. Amen. Tuacheni mambo ya ubatili. Ukweli uitwe ukweli, uongo uitike uongo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because the truth shall set you free. Ukweli utakuachilia huru. I know, najua ukweli huuma. Ukiambia mtu ukweli huuma. Kuna mtu anaweza mwambia ukweli mkosane, hata kujibona nimekuuliza na anajua ni ukweli, sio? Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu, wacheni tulitizame vema. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Ukisoma hata Psalms 50 inasema hivi, wale warudishia Mungu shukurani kwa dhabihu. Bwana asifiwe. Nao siku ya shida atakuonyesha njia ya wokovu. Bwana asifiwe. Naye huyu anasema tu the same, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Haleluya. Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka wapi? Kwa Bwana. Kumbe anagutuka kule wokovu atoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye Mungu Baba, just imagine, eh? Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi, anatazama bahari kule ambako Yona yuko ndani ya tumbo la yule samaki. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Haleluya, katika shores. Bwana asifiwe. Amemtembeza, amemtesea huko ndani ya tumbo, amemgarikisha kule, lakini hebu angalia, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, yani zile mehekwa. Bwana asifiwe. Aliapia Mungu. Bwana asifiwe. Ataziondolea. Naye Bwana anatazama vile huyu ndugu kweli amemsihi. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile huyu ndugu amemsihi, vile ndugu huyu anamtukuza hata akiwa ndani ya tumbo ya yule samaki. Bwana asifiwe. Naye Bwana au Mungu akanena na yule samaki. Haleluya. Naye akamtapika Yona kule pwani katika shores. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu, dada na ndugu, leo hii anaweza nena na samaki na samaki anamtii. Haleluya. Release Jonah. Bwana asifiwe. Deliver him pale Mombasa pwani. Bwana asifiwe. Mweke pale kilindini, upande ule mwingine atachukua feri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ni ya shukurani. Leo hii Mungu hata nena na dada kule umefungwa na watoto wako na bwanako akutoe. Bwana asifiwe. Hata nena. Bado umemshukuru. Najua ukimteleka Mungu atanena wakati gani? Ukimteleka Mungu hata nena. Mungu Baba anataka kusikia hiyo sauti yako. Anataka kusikia tuning ya sauti yako ikimwelekea yeye. Si kusema mimi sasa nimeacha church, si kusema sasa mimi Bwana asifiwe. Hebu angalia kule unapitia. Bwana asifiwe. Angalia mapito yako. Angalia vile ulikuwa umepambwa na Mungu. Hata Jona alikuwa amepambika pale mbeleni. Bwana asifiwe. Lakini sasa analia. Tabani yuko. Haleluya. Tabani yuko. Labda ni wewe umefunga nyumba yako na haujui. Labda wewe ndio umefunga ukiwa kama mke. Labda wewe ukiwa kama mume ndio umefunga. Labda mimi ndio nimefunga kwangu kwa sababu ya hasira. Bwana asifiwe. Sababu ya hasira. Sababu nalimgoja Mungu hajajibu. Nao wana wa Israeli watasema nini? Miaka 400 wamengoja. Ilichukua tu siku moja. Bwana asifiwe. Kila mmoja wao kuondoka Misri ndani ya nyumba ya utumwa. Haleluya. Jona basi amelia ndani ya hii tumbo. Bwana asifiwe. Hata leo hii tumemlilia Mungu katika hizo tumbo tumetupwa tutolewe. Bwana asifiwe. Na ametenda kwa sababu alituambia. Bwana asifiwe. Yona tu ni kielelezo kimoja. Bwana asifiwe. Leo hii kuna mayona wengi hapa.
Hata mimi ni mmoja wa Yona. Bwana asifiwe. Hata wewe ni mmoja wa Yona. Watoto wako ni mmoja wa Yona. Bwana asifiwe. But God is just about to release us. Bwana asifiwe. God is just about to deliver you. Mungu amekuja hapa akudeliver leo hii. Bwana asifiwe. Wewe uende ukale na uishi kama Yona. Bwana asifiwe. Na ujue ya kwamba once umekuwa delivered, kama vile wana wa Israeli walikuwa delivered from Misri kule Egypt. Bwana asifiwe. Walipotolewa kule Misri, hiyo njia hawatapita tena, hautamezwa tena. Bwana asifiwe. Hiyo Bwana hata aliniambia mwenyewe, do it. Oh Lord God Almighty. Bwana asifiwe. Mungu alisema jambo. Aliponipeleka katika hiyo safari, aliniambia tazama hii njia, na amenishika kwa mkono. Angalia nyuma yako. Unaona nini chini? Hakuna kitu kimemea pale. Kama ni wewe unaweza rudi nyuma. Nikamwambia manake hata ndani ya bahari hakuna kitu kimemea hapo. And believe me you people, kubali, tuliona picha ya mahali hapo. Na zile gari za vita za Farao ziko chini ya maji hata dakika hii. Wamisri walisema ukienda pale hata uende underwater camera usiguze kitu. Wameweka ulinzi kali sana pale walipitia. Na ulimwengu anasema hakuna kitu kama hiyo. Mungu alikuachia watu hapo. I was there spiritually. Na Bwana akasema hapa hii njia it is cursed, haitapitwa tena. Na hakuna kitu kinamea. Am I lying, Joyce? Nikutolea hizo picha dakika hii. Nikutolea hizo picha za underwater. Muone magari za vita za Farao. Bwana asifiwe. Ziko. Haleluya. Bwana akisha kutoa hawezi kukurudisha ndani ya tumbo hilo tena. Bwana asifiwe. Amekukomboa, amekukomboa. Anakukomboa kwa nini? Ajitukuzishe na wewe. Haleluya. Huyu ni yule dada, huyu ni yule ndugu, huyu ni yule kijana wa fulani ambao tumbo ilikuwa hapa hivi imeshikana mgongo, leo nakunia hapa. Haleluya. Oh my Lord, anza kukuna. Hata yangu nishaanza kukuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, nakula kani Bwana. Kama hii ninakula. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hii dada na ndugu, katika Kristo Yesu, kumbuka katika hii beli ya samaki ambao tumekuwa tumetupwa, ambao mabibi zetu wametupwa, waume zetu wametupwa, watoto wetu wa kike na wa kiume wametupwa, hata wajukuu zetu wanatupwa, marafiki zetu wametupwa. Tumeomba siku nyingi, Bwana asifiwe, lakini wakati umewadia. Mungu ananena na samaki na ashanena kutoka katika hiyo tumbo ya kuzimu. Bwana asifiwe. Hata kama ni mlevi atatoka katika hiyo tumbo ya samaki in the mighty name of the Lord Jesus. Bwana asifiwe. Katika lile tundu tulilotolewa la Danieli hatuingii huko tena. Amefunga nini? Mdomo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tuenende katika njia. Nao ukitoka hapa nenda katika imani. Enda katika imani. Bwana asifiwe. Anasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Kumbe amerealize. Haleluya. Wokovu umetoka kwa Bwana. Naye Bwana si mdhalimu. Nani wewe anasema wokovu ni ule uko ndani ya tumbo ya samaki. Wewe nyangumi, mtoe Yona. Haleluya. Mtoe Yona. Kumbe samaki usikia, kumbe kuzimu usikia. Hata leo hii nasi tumesikia. So we are free in the name of the Lord Jesus. Never again. Bwana, ukitaka kujirudisha jirudishe. Amen. Lakini kama unataka kwako kuwe kwema, wewe toka huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliambia mtu, unajua watu hujenga tu nyumba. Akishajenga tu nyumba anaangalia. Kuna style wao usema na ni ushuhuda. Sasa mimi nakula, ninakunywa, sina shida. Uko na shida nyingi. Bwana asifiwe. Kama tujaona imetoka chini ikawa ya ghorofa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo huko sio utasimamia. Kama ni ya kukodisha leo hii, wacha leo hii ziinuke. Bwana asifiwe. Kwani wakati unavuja huo mwani, that slime. Haleluya. Bwana asifiwe. I start seeing again. Naanza kuona tena upya. Sioni vile nilikuwa nikiona. Unataka kuniambia John angeambiwa aende kule angerudi. Ungeniambia Isaka angeambiwa na babake Ibrahimu, Isaka tuende kwa bush. Oh, enda peke yako. Bwana asifiwe. Unaniambia Isaka angekubali. Angekubali Isaka.
Alipokuwa amekuwa tukuni. Lakini dadi, hebu nikuulizeje? Kondoo yuko wapi? Abraham na yeye haongei, ni kuni anapanga. Bwana asifiwe. Imagine apangia Kenya. Oh guy. Hallelujah. Kwani dadi kondoo inaletwa? Na hapa nimeweka kanjora. Ati ni nini inaendelea? Wewe tulia. Aisha kabla realize ndio kondoo. Hallelujah. Abrahamu, hebu angalia dakika ya mwisho. Na leo hii amekuja dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Abrahamu, tazama kondoo yule, usimdhuru mwanawe. Bwana asifiwe. Leo hii, hiyo ndio message ya siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Ndio message ya siku ya leo. Abrahamu, Bwana asifiwe. Usimchinje mwanao, tazama kondoo yule. Amen. Mbadilishe. Naye Mwenyezi Mungu anakuambia nini? Vile vile samaki, tema Beatrice, tema Wanderi, tema Anderson, tema hao watoto wachanga, tema akina mama Kariza na dada wote. Sisemi hivyo kwa sababu ndio wamekombolewa, tushakombolewa. Amen. Tushakombolewa. Bwana asifiwe. From the depth of this world. Tumekombolewa. Na mimi sirudi. Mimi sirudi. Kwa waina sirudi. Hallelujah. Watoto wangu wawe wadogo wawe wazima wawe ni mababa hawarudi. Nimekataa. Watoto wa hii nyumba ya Mungu wale tunaokuza leo hii hawarudi. Waume wasirudi. Na waombeni. Behold the mighty hand of the Lord. Moses akiwa pale mahali hakukuwa na njia, ni mawe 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 auawe. Heri turudi kule Misri. Moses alifanya nini dakika ya mwisho? Na mind you, it's the last minute. Hallelujah. Release kondoo yule. Abraham, behold the mighty hand of the Lord. Naye Mungu kwa mianzi ya pua lake hakupuliza kama vile unapuliza maziwa ati ikichemka ati hufu unaweka mate ndani. Na sasa nimengoja chai kwako. Na ni mate na fufu. Watu nyarika. Mungu Baba kwa mianzi tu ya pua lake bahari ikafanya nini? Ikafungua njia ati. Alifurahia ni Musa. That's my child. Hata leo hii my child. Bwana asifiwe. Wacha pulize njia. Kule hakuna njia. Wacha leo tutoke katika hilo tundu, kwa sababu ya never going back to that stomach. Wacha tutarudi katika hilo tundu la Danieli tena. Hatutaenda katika tanuru ile Meshaki na Abednego walitupwa katika jina la Yesu Kristo. Ni ukombozi wa Bwana ambaye alisema it is deliverance, it is rescue and release. Bwana asifiwe. Unakuwa rescued na unakuwa released from the yokes of the demons. Bwana asifiwe. Shetani hatakukumba na nitaomba.